Mwezi 8, tarehe ambayo mahujaji huwa wanajitayarisha kwa ajili ya kuelekea Mina tayari kuanza ibada ya hija. Huwa na matayarisho wakati wa asubuhi baada ya kutia udhu na kupata raka mbili zile kutia nia. Kama tunavyoona katika moja ya vyumba ambavyo mahujaji wa Tauhid wamefikia ni chumba cha viongozi au maamiri wa Tauhid ambao wapo katika chumba ghorofa la pili la jengo ambalo tumefikia. Kama mnavyomuona hapa yuko kiongozi wetu wa msafara Amiri Kundecha. Vile vile hapa yuko Amiri Hofu ambaye anaonekana yeye bado hakuweka vile vitu vya juu, lakini tayari ameshajitayarisha kwa kweli kuweka lile taulo la pili la ihram. Na hapa vile vile tunamuona Sheikh Machelenga ambaye yeye tayari anasema ameshakamilisha kila kitu, kishamaliza kusali alfajiri, kishamaliza kila kitu na kishaweka mpaka ile kitambulisho chake. Haya yote ni kwa sababu mavazi yanayovaliwa inawezekana watu wakapoteana kutokana na kwamba wote wanavaa vazi la aina moja, lakini kitambulisho kinamfanya kwamba aeleweke kwamba huyu ametoka Tanzania, huyu ametoka Kenya, huyu ametoka Uganda, huyu ametoka Uingereza na kadhalika. Lakini vile vile mzee wetu hapa, shekhe wetu Shekhe Doga, naye kama mnavyomuona yeye anasema mimi nimeshatimia tayari kwenda kufanya ibada hii tukufu ambayo Subhanahu wa Ta'ala ametutaka twende tukaikamilishe, ikiwa ni nguzo ya tano ya dini ya Kiislamu. Basi wote hawa pamoja na wale ambao tayari wametangulia huko chini kutafuta mabasi ya kuondokea kuelekea huko Mina, tunawatakia hijjan mabruran sa'yan mashkuran wa dhanban maghfura, ambapo kwa kweli Mwenyezi Mungu atakabalie wote wao na sisi ili kuweza kutimiza. Na wao wana majukumu makubwa hawa, kwa sababu wao ndio watakaoongoza kundi lote la mahujaji wa tauhidi ili kuweza kuona wanakamilisha tokea mawaidha ambayo walikuwa wakiyatoa huko nyuma katika semina mbalimbali, lakini huko Arafa na Mina watakapokuwa wamefikia vile vile watakuwa nao, lakini vile vile kuwapa maelekezo ili wasije wakapotosha chochote kile ambacho kitakuwa kinaweza kikasababisha kuharibu hija zao. Kwa hiyo tunawatakia Mwenyezi Mungu awape taufiki waweze kuyafanya mambo hayo kikamilifu insha Allah. Chumba chengine ambacho tumefika hapa ni chumba ambapo wamefikia mahujaji, viongozi, mashekhe wetu kama tunavyowaona humu ndani, na mkuu wa chumba hichi, ila bila shaka kila chumba kina mkuu wake, na katika chumba hichi tunaye shekhe wetu Sheikh Al-Qadiri huyu Sheikh Said Othman ambaye ataelezea machache na yeye juu ya safari ya leo ambayo ni ya mwezi 8 kuondoka hapa katika hoteli tuliyofikia mjini Makka hapa na kuelekea kule Mina. Sheikh Said Othman, vipi unaizungumzia safari ya leo na umuhimu wa siku ya leo ambayo tunaondoka kuelekea huko katika viwanja vya Mina?
Nashukuru kwamba safari ni nzuri na imetupa matumaini kwa utaratibu na mipango yote ya taasisi tunakwenda nayo, na itachukua mfano kwa taasisi nyingine ili iige mpango huu, na inshallah tuwe katika mafanikio ya kufanikiwa katika ibada tunazokuendea zote kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu.
Sheikh Said Othman, nadhani hali za mahujaji wetu takriban wote ni za afya nzuri. Je, umejitayarisha vizuri kabisa kwa ajili ya msafara huo? Kwa sababu wanasema wazee kama nyinyi, mashehe kama nyinyi, siku kama leo mnatuzidi hata sisi vijana.
Kwa hivyo tumejiandaa vizuri na inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe kama vile tulivyopanga. Mungu atuwezeshe tufike na kufanya ibada zote tutekeleze kama vile Mwenyezi Mungu alivyotuelekeza na mashehe zetu inshallah, hilo halina shaka.
Nadhani huyo ni Sheikh Said Othman kama mlivyomsikia, lakini tuna mwanaharakati wetu katika harakati za Kiislamu Sheikh Muhammad Abdurrahman Dedes. Yeye ataelezea umuhimu wa siku ya leo ya mwezi 8 kuelekea Mina, ili kwamba mahujaji watakao kuwa wanaona shughuli hii katika kupitia kanda ambazo wataweza kuona, basi wajue kwamba kuna umuhimu siku kama hizi ambazo zinaanzia leo mpaka mwezi 12 na 13 ya Dhulhijja. Sheikh Muhammad, hebu tupe maoni yako.
Asalamu alaikum. Kwa hakika utukufu umeanza tangu usiku wa jana kuamkia leo, usiku wa ile Lailatu Tarwiya, siku ambayo mtu anaposimama kuomba Mwenyezi Mungu basi dua hazirudishwi.
Hizi siku hizi zimetajwa katika Qur'ani, siku chache za kuhesabika, siku ambazo Mungu mwenyewe amezichagua Subhanahu wa Ta'ala na kuiweka nguzo nzima ya Kiislamu katika hizi siku tano au sita. Kwa hivyo hichi ni kipindi kilichokuwa kizito sana na cha umuhimu sana. Sasa leo ndio siku hasa ya maandalizi kamilifu ya haji ambayo Waislamu sote tunatakiwa tukusanyike katika viwanja vya Mina, na pale sasa ndio kila mmoja aelezwe ile haji utaratibu wake kamili kabisa, ili kesho tunapoamka sasa ndio hasa ibada yenyewe ya haji inapoanza, na ndio kilele cha ibada hii ya haji ni siku ya Arafa. Kwa hivyo alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuweka hai na uzima, tukafika tukawepo katika ardhi takatifu na siku takatifu, yote yamekusanyika na ibada nguzo nzima ya Kiislamu takatifu. Alhamdulillah, sio kila mtu anaweza kupata neema hii, lakini tunatoa wito kwa Waislamu, kwa hakika hakuna pahala pazuri pakuwepo katika uhai wake mtu, au hakuna pahala kitu kizuri zaidi cha kukitumilia pesa kuliko nguzo ya haji. Kwa hivyo kila Muislamu baada ya kumaliza tu skuli, akianza kazi, katika kitu cha mwanzo akichangia mshahara wake, basi aweke pesa za kwenda haji hata kabla hajafikiri habari ya kuoa wala kujenga nyumba wala kununua gari. Hiyo ndio utaratibu mzuri sana na atafaidika sana. Mwenyezi Mungu ameweka ahadi kupitia katika ulimi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila shilingi mtu anayoitumia katika haji, basi Mwenyezi Mungu anarudisha shilingi milioni 1 kwa kila shilingi moja atakayoitumia. Kwa hivyo mtu hafukariki kwa sababu ya haji, bali maisha yake yananeemeka kwa sababu ya haji. Kwa hivyo Waislamu waliokuwa wavivu, Mwenyezi Mungu inshallah awape nguvu na tuwe wengi wa Tanzania. Asante sana.
Naam, huyo ni Sheikh Muhammad Abdurrahman Dedes ambaye yeye ni maarufu katika kuhamasisha mambo haya ya vijana kwenda haji, na asisubiri tu kwamba labda apate utajiri. Hapana, kama ana kitu kidogo ambacho kinamwezesha kupeleka maisha, basi kinachofuata ni kukimbilia kufanya haji. Lakini haya sio kwamba kwa yeye tu. Je, vijana ambao hawa anawasema yeye hawapo? Wapo ambao wamehamasika. Sheikh Haji Mwinyi, mmoja kati ya vijana wapya kabisa au wanagenzi katika hija, naye anaelezea vipi alivyoiona toka amefika hapa katika swala hili la hija.
Mimi nawahamasisha vijana wenzangu kwamba wasiwe na hofu na woga kwamba labda jambo hili haliwezekani au zito au labda litakuwa lina matatizo kwetu sisi vijana. Na alhamdulillah, kijana kama mimi nimeweza kufika huku, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na nawaomba vijana wenzangu tuachane na mambo ya ulimwengu zaidi, tutizame mambo haya ambayo yana faida kubwa, kama Sheikh Muhammad alipoeleza hapa kwamba ukitoa shilingi moja unapata milioni 1. Kwa hiyo inshallah nawaombeni ndugu zangu vijana wenzangu tushirikiane katika jambo hili inshallah, na sisi kama tulivyoweza kufika hapa inshallah na nyinyi Mwenyezi Mungu atakuwezesheni inshallah mtaweza kufika hapa, na inshallah tuombeane dua kama sisi tulivyofika huku, na sisi inshallah tutakuombeeni dua kama mlivyotuombea kuja huku, na sisi tutakuombeni tulioko huko huku ili na nyinyi muweze kufika. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Naam, hapa ni sehemu ya nje ya hoteli ambayo tumefikia. Kama mnaona hapo Hussein Buqura ndio hoteli ambayo tumefikia. Ni jengo hili la ghorofa 10 ambalo lote limechukuliwa na Tawheed Development Network katika msafara huu wa safari hii. Wakati huu asubuhi tayari kama mnavyoona mahujaji hapo, hao ni wa Tauhid ambao wamesimama wakisubiri basi kufika, lakini katika barabara hii mnaweza kuona watu wakitoka katika mataifa mbalimbali, nao tayari wameanza kupita hapa katika barabara hii kubwa inayoelekea Masjidil Haram kule Makka. Tayari wakiwa wengine wanafuata njia ambayo itapita katika tana maalum ile inayoelekea Mina, wengine wanakwenda kwa miguu, wengine wanakwenda kwa mabasi. Alimradi wakati kama huu asubuhi harakati zinakuwa nyingi siku kama leo ya mwezi 8, watu wanatoka katika mahoteli yao, wanatoka wengine wamepanda katika mabasi, wengine wanakwenda kwa miguu, na wengine kama hivyo mnavyoona kwamba wanapanda katika gari ndogo ndogo. Lakini vile vile serikali ya Saudia hapa inachukua hadhari kwa kila jambo. Kama mnavyoona magari ya hospitali huwa yanazunguka, magari ya traffic wanazunguka kuhakikisha kwamba mahujaji wanapata salama na amani wakati wote katika shughuli hizi za hija, ili kila mmoja arudi nyumbani akiwa salama, kwa sababu kila mmoja ana hamu kuhakikisha kwamba ameifanya ibada vizuri, ametekeleza inavyotakiwa, na halafu amepata ile fursa ambayo imetakiwa kwamba arudi na kuweza kuwahamasisha wengine, Na hii ni fursa adhimu ambayo binadamu anaipata mara moja kwa mwaka, na hapo anapoongeza basi pia iko faida kubwa sana inayopatikana, lakini ili siku moja anayoipata au mwaka mmoja anaopata basi kuna faida kubwa. Mahujaji mnawaona jamani, ambao kila mmoja siku ya leo anakuwa amevaa sawa na mwenzake, sawa na mwenzake, na inawezekana mkapoteana kama hamtakuwa makini katika kuhakikisha kwamba makundi yote yanakwenda sawa sawa, yamechukuliwa vizuri na kila mmoja anasikiliza amri za viongozi wa makundi yake, kwa sababu siku ya leo mpaka siku hiyo ya mwezi 12 vivazi ndiyo hivi ambavyo mnaviona. Wanaume wamevaa taulo moja chini na taulo moja juu ambazo tunaziita ihram hizi, na wengine wanawake wanavaa kikawaida, lakini wengine wanavaa nguo nyeupe na wengine huvaa nguo za kuonesha alama kwamba mimi ni wa kutoka taifa fulani. Hii ndiyo hali ya asubuhi katika jiji hili la Makka kwa wakati huu ambapo mahujaji wanajitayarisha kwenda Mina. Wengine wameanza toka usiku wa jana kwenda kwa miguu kidogo kidogo, lakini hasa siku ya leo ndio siku ya kufika kule na kukaa katika mahema ambayo hapo baadaye mtaweza kupata habari ya mahema huko au kuyaona hayo mahema ambayo wanafikia. Hii ndiyo hali ya mji huu wa Makka kwa asubuhi ya leo. Wakati huu asubuhi vile vile wametoka ili katika vioski vidogo vidogo hivi kujipatia angalao kichemsha tumbo. Kwa hiyo hutoka karibu na jengo lao na wao kutafuta chochote. Hayo ndiyo sehemu tu ambayo ni miongoni mwa yale ambayo mtaweza kuyaona katika hizi harakati zetu ambazo watu ambao bado hawajaamua kufanya ibada ya hija au wanaoga kufanya ibada ya hija, basi waweze kuhamasika na kuona kwamba uko umuhimu huo wa kufanya ibada hii tukufu ya hija.
Labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk.
Naam, hapa ni Mina ambapo tunawasili hivi sasa hivi tukiwa tunatokea kule mjini Makka, na wanaoteremka ni mahujaji wa ambao sasa ndio wamefika katika sehemu ambayo watafikia kwa ajili ya kuwepo hapa kwa muda wa siku tatu zinazofuata, na katika muda watakuwa katika kijiji kesho mwezi 9 ndipo watakapoondoka kuelekea kule katika kijiji cha Arafa kwa kupitia Muzdalifa, na baadaye mwezi 10 watakuwa tena wamewasili katika sehemu hii ya Mina ambapo watakuja kupiga mawe katika sehemu ya Jamarati. Basi kama mnavyoona ndio wanateremka hao mmoja baada ya mwingine tayari kwa kuja kuanza hii kambi ya siku tatu hapa katika kijiji hichi cha Mina. Naam, tunaendelea kuwepo katika sehemu hii ya ndani ya nani ya mahema haya ambayo ndio wanayofikia jamaa wa Tawhid Development Network, na bila shaka kama mnavyoona wakiwa wanaelekea katika sehemu walizopangiwa kwenye mahema haya yanayoitwa mahema ya watu maalum. Watu maalum kwa maana sehemu hizi kidogo zina tofauti ya gharama zake katika kuweka mahujaji, na Tawhid Development Network wao wamejitahidi kuona kwamba wanawapa huduma zinazostahiki mahujaji wao ambao kwa kweli ni sehemu zinazowaridhisha na insha Allah zitawaridhisha, kwa sababu mwelekeo upo kwamba wanakuja katika jambo la kheri, na madhali ni jambo la kheri, linahitajika jambo hili lifanywe kwa khushui kubwa na kwa mapenzi makubwa na kwa kitulivu. Kwa hiyo wao kuwepo katika sehemu nzuri ambayo wamepangiwa ni kuwapa ule moyo wa kutekeleza vizuri zaidi, ili wasione tabu katika kufanya ibada hii tukufu ya hija, na vile vile ni kutoa changamoto kwa lugha za kwetu huko kwamba wengine Wasione kwamba ni pahala ambapo pana dhiki katika sehemu hizi za mambo ya hija. Kwa kweli kila kukicha serikali ya Saudi Arabia inajitahidi katika kuhakikisha kwamba mahujaji wanapata maeneo mazuri sana, kama mnavyoona hapa sehemu za kutia udhu ambazo zimetengenezwa vizuri. Naye hapa Dr. Slim, mmoja katika viongozi wa taasisi za mambo ya hija, unasemaje safari katika matengenezo ambayo yanaonekana yamekuwa mazuri katika sehemu hizi za kutawadhia hapa katika kijiji hichi cha Mina?
Asante sana mtangazaji. Kwanza salamu alaikum warahmatullah. Kwa kweli hali inaonekana kwamba tumekuwa kiasi fulani na matayarisho kupitia Wizaratul Haji Saudi Arabia wamejiandaa vizuri, na tunashukuru kwa maandalizi yalivyokuwepo, na nafikiri mahujaji watafurahia hali halisi iliyokuwepo katika maandalizi haya, tukianzia sehemu za kutawadhia, malazi mpaka sehemu ya vyakula inshallah.
Naam, huyo ni Dr. Slim ambaye yeye ni mmoja katika viongozi wa shughuli za hija akitokea katika kikundi kile cha Istikama Haji ambayo ya kule wanaita Madhakea Mlandege. Tunaye kijana mmoja ambaye ni hujaji ambaye ni kijana wetu kutoka sehemu za msikiti Duara kule. Labda yeye anaweza kuelezaje hija ya mwaka huu anavyoiona, kwa sababu ni mara ya kwanza nenda katika vijana ambao tunapenda kuzungumza nao. Sheikh Hafidh, hebu tuelezee haji unaionaje?
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Inshallah mpaka hii leo tunashukuru, yani mpaka hapa tupofikia na hija, alhamdulillah mambo yote yameenda uzuri. Tunashukuru na tunategemea inshallah itamalizikia katika kila la khair inshallah.
Tunashukuru kupata maoni yako, na huyu ni mmoja katika watu ambao wamekuja katika ibada hii ya hija, ni miongoni mwa vijana. Hii ni kutoa changamoto kwamba vijana wanastahiki kuja kuwahi ibada hii, ibada tukufu. Lakini mbele yangu hapa, japo wananikimbia kimbia, lakini niko jirani naye, ni katibu ofisi ya Mufti Zanzibar Sheikh Fadhil Suraga. Unasemaje kuhusu suala zima la hija ya mwaka huu, ingawa leo ndio siku ya mwanzo mwezi 8?
Wallahi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza tumefika salama. Safari ilikuwa ndefu kutoka Dar es Salaam mpaka Cairo, baadaye Jeddah mpaka Madina. Tunashukuru kwa kweli, inaonekana kwamba maandalizi yamekwenda vizuri na alhamdulillah tunasema kwamba tuko vizuri sana inshallah. Tunashukuru mpaka sasa tumemaliza ibada Madina za ziara na tuko Maka hapa tangu majuzi, tuko vizuri tu inshallah.
Unaona msisimko mzuri kabisa wa Tanzania sasa hivi katika kuona kwamba kuna umuhimu wa ibada hii ya hija.
Kwa kweli msisimko ni mkubwa sana kwa sababu ukiangalia waliokuja wengi ni vijana. Kwa hivyo inaonekana kwamba sasa watu vijana wameelewa kwamba katika nguzo za Uislamu ni nguzo ya hija. Kwa kweli kuna msisimko mkubwa sana, wamejua kwamba Uislamu haukamiliki isipokuwa kwa kufanya ibada hii kwa kila mwenye uwezo. Kwa hivyo msisimko ni mkubwa sana.
Inshallah tunakutakia wewe pamoja na mahujaji wote mupate hija yenye kukubaliwa inshallah. Ni banda refu ambalo wataishi wao hawa watu wa Tawhid Development Network. Tusoge na ndani hapa tuweze kuona. Sheikh Doga naona ameshapata tayari nafasi yake hapa katika sehemu hii. Tayari ameshapata nafasi yake, kwa hiyo bila shaka na wengine kama mnavyoona katika picha hii jinsi maandalizi mazuri yaliyokwisha kufanywa katika chumba hichi au hema hili la katika hema hili ambalo watu wa Tauhidi wanafikia. Ni sehemu ambayo ni nzuri, imeandaliwa vizuri, ya kupendeza kabisa, na kila mmoja baada ya safari ya basi kama mnavyoona wametulia, wamestarehe, na inshallah watastarehe katika kuifanya ibada yao kikamilifu inshallah. Naam. Ni banda refu hili na bila shaka wenzetu wengi watakuwa wanakuja huku. Ni sehemu ya wanaume ambao ndio wanafikia mahaji wa kiume na mahaji wa kike watafikia sehemu yao. Kama mnavyoona kuna magodoro mazuri yamewekwa, imewekwa mito, yamewekwa mablanketi kwa kila mmoja amepata. Na alafu kama tulivyoona huko mwanzo tumekuonesheni sehemu ya kutia udhu kule, na vile vile sehemu za vyoo ziko safi kabisa. Kwa hiyo inshallah ibada yetu ya haji itakwenda vizuri sana kiasi kwamba kila mmoja ataridhika na Mwenyezi Mungu atazidisha ili jambo liwe zuri waweze kufanya kwa khushui zaidi. Mimi naona labda Nisogee kidogo mbele hapa, nimuulize mmoja kati ya viongozi wetu ambaye yeye hakutaka kusema kule tulipotoka nyumbani, lakini sasa hivi anaweza labda akaeleza kidogo japo kwa ufupi kwamba anaonaje sehemu tulofikia hali yake akilinganisha pengine na sehemu nyinginezo kwa miaka mingine iliyopita nyuma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika hapa maeneo haya kwa mara nyingine tena, kwamba naona mazingira haya ni tofauti na vile ambavyo tumekuwa tukifikia. Mazingira ya nyuma tulikuwa tunakaa kwenye mikeka, hakuna magodoro wala hakuna mito, vumbi, mtindo mmoja. Lakini nashukuru safari hii hapa tumekuta kuna magodoro alhamdulillah, tumekuta mito na tumekuta mito hii, na tumekuta hii nini? Tumekuta pia na kama shuka hizi za kutusaidia kwa ajili ya baridi. Kwa hiyo mazingira ni mazuri alhamdulillah, na Mungu akitupa uwezo na maarifa tutafanya hija kwa vizuri zaidi bila kugoma mafua wala vitu vingine vyovyote vile. Tunashukuru sana na tunaiombea taasisi hii ya Tawheed na wengine wote wanaoshirikiana nao waendeleze hali kama hii katika siku zijazo, na kama ikiwezekana waboreshe zaidi ili kuwapa mahujaji unafuu, kuwapa mahujaji wepesi wa kufanya hija zao bila matatizo yoyote wala bila kupata maradhi ya aina yoyote, ambapo pale Mungu anapowezesha. Alhamdulillah, billahi tawfik. Alhamdulillah.
Sasa waumini wa Tauhid ambao wamekuja katika banda hili au hema hili kwa ajili ya kuweza kujitayarisha kwa kesho, yani leo wamekaa hapa mwezi 8, lakini mwezi 9 kesho wanaelekea huko Arafat. Kwa hiyo wakati huu ni wakati wa kupata mawaidha kutoka kwa shekhe ndani ya hema hili. Kwa hiyo tutizame namna gani shekhe anaweza akatuelezea hija na umuhimu wake, hasa siku kama leo kukumbushana kwa ajili ya kesho na umuhimu wa siku ya Arafat inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa khaliluhu wa khiratuhu min khalqihi arsalahu Allahu bayna yaday as-sa'a bashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi bi'idhnihi wa sirajan munira. Allahumma salli wa sallim alayhi wa barik alayhi wa ala alihi wa sahabatihi wa man ihtada bihadihi wa salaka sabilahu ila yaumiddin. Baada ya kutoka hapo siku ile ya mwezi 8, anakuja mahala panapoitwa Mina, ambapo sasa sisi ndipo tulipo. Kubaki hapa ni wajibu, na tulikwisha elezea tofauti iliyopo kati ya tamko wajibu na tamko nguzo kwenye ibada ya hija. Kinachotakiwa kufanywa katika siku hii ya mwezi 8 hapa, kwanza ni kusali adhuhuri, al-asri, al-maghrib, al-isha na alfajiri ya siku ya mwezi 9. Atasali adhuhuri kwa kupunguza badala ya rakaa 4 rakaa 2 ndani ya wakati wake, na atakuja isali al-asri rakaa 2 ndani ya wakati wake. Atakuja isali al-maghribi rakaa 3 ndani ya wakati wake, na ataisali al-isha rakaa 2 ndani ya wakati wake, na ataisali sala ya alfajiri rakaa 2 ndani ya wakati wake. Lengine ni kurudi kwa Mola wake, kuleta dhikri mbalimbali, kuleta toba, pia kuungama makosa yake, na hayo ndio tunayoita toba. Toba Ina masharti matatu neno toba ili kubalike kuwa ni toba au itwe taubatan nasuha. Kuna masharti matatu. Sharti la kwanza, hilo kosa ulilokuwa umelifanya sasa unarejea kwa Mola wako, iwe tayari umeshaliacha. Isiwe unaleta toba bado unaendelea kufanya kosa hilo, hiyo si toba. Sharti la pili, uazmie kabisa na uamue kuwa hautalirudia tena kosa hilo. Na tatu, pale ulipolifanya usione kuwa umestarehe na ukafaidi, bali ujutie kwa Mola wako kwamba umeupoteza muda ule katika maasi ya kumuasi Mola wako. Kwa hiyo haya ni masharti matatu ili toba iwe toba. Toba inaenda kulingana na makosa. Kosa lililo kati ya mja na Mola wake, masharti yake ndiyo haya tuliyoyataja. Lakini yawezekana kosa hilo lilikuwa kati ya wewe sina Mola wako, bali na binadamu mwenzako na mja mwenzako. Basi pamoja na hili, pamoja na matatu haya, linaongezeka sharti lingine la nne, nalo ni kwenda kumuomba radhi kulingana na kosa lenyewe. Kwa mfano, kama ulimtukana utakwenda kumuomba radhi, kama ulimsengenya utakwenda kumuomba radhi, na kama ilikuwa umemnyang'anya chake basi umrudishie, kama ilikuwa umemuibia basi umrudishie, na kama ulikuwa umemdhulumu chake umrejeshe. Kwa hiyo pamoja na masharti matatu yale, linaongezeka hili la kwenda kumuomba radhi muhusika. Kwa hiyo hayo ndio unayotakiwa kwa kipindi unachokuwa hapa, uwe unaleta toba kwa Mola wako na kuleta dhikri mbalimbali. Neno dhikri linakusanya yote yale ya kumkumbuka Mola wako, iwe unamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, au unaleta tasbihi, au unaleta tahali. Tasbihi ni kusema subhanallah, tahlili ni kusema la ilaha illa Allah, au takbiri kusema Allahu akbar, na mengineyo mengi ambayo tunayajua katika dhikri zetu, au kusoma Qur'ani pia nazo ni katika dhikri. Huu ni muda wake. Haya ndiyo mambo muhimu unayotakiwa mja kipindi unachokuwa hapa. Usiupoteze muda huu. Hii ni nafasi adimu kupatikana kwa kila mtu. Pale unapoipata unawajibika uitumie ipasavyo, kwa sababu haitarudi tena. Tunafahamu wazi kuwa fursa hairudi mara mbili.
Hao.